Siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe, watu watakuwa wanapenda pesa. Chanzo cha uovu wakati hizi tunazoziona ni kupenda pesa. Hata hao wanaotoa ndugu zao utaona kama nilivyotangulia kusema ni pesa. Lakini kiwango cha uovu pia Biblia imesema kitakuwa kikubwa. Kiwango cha uovu kitakuwa kikubwa. Tunaona viwango sasa vya uovu ni vikubwa, vikubwa. Mambo mengi mabaya yanatokea. Tunaona sasa Biblia imesema kuwepo vita, mataifa kwa mataifa yatapigana. Tunashuhudia Ukraine pamoja na Urusi, Urusi na Ukraine. Ni vitu ambavyo wangeweza kukaa kwenye meza moja wajadili na wakubaliane vingeisha, lakini kwa sababu ya ubabe wa mtu mwingine, anaona yeye ni mbabe, hawezi kukaa na huyu mdogo, sasa anaamua kuanzisha vita, wapigane tu. Na tunaona vita hiyo, kwa mfano kama hiyo vita imeleta pia hata athari. Tunaona sasa hivi kwenye uchumi wa dunia, uchumi umeyumba. Biblia inasema kutakuwepo matetemeko. Tunasikia matetemeko yanatokea nchi mbalimbali, tetemeko limeua watu. Tunasikia matukio ya njaa, kuna nchi zina njaa. Hayo yote yametabiriwa, hayo yote yametabiriwa kwamba nyakati za mwisho ni ishara za nyakati za mwisho. Kwa hiyo pia kama nilivyosema kwamba haya yote sisi kama kanisa, sisi kama watumishi, yanatupa, yani ni ishara, yanatuelekeza kwamba sasa si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka, kufanya kazi ya Mungu, kufa na kupona. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba kwa maono aliyompa Mungu askofu wetu mkuu, na ni kwamba nyakati hizi sasa ndio nyakati za kanisa kudai uamsho. Tuamke kuomba uamsho. Uamsho ukija italeta majibu ya majanga haya kupungua. Maana Roho Mtakatifu akiwepo, nguvu ya Mungu ikawepo, tunaona uovu utatokomea.